Elimika na Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hali gani mtazamaji wa Mahaasin TV popote pale ulipo, karibu katika Jahazi la Wiki. Ni fursa pekee kukujuza yaliyojiri kitaifa na kimataifa ndani ya juma zima hili, na bila kusahau nasaha zilizokumbushwa na makatibu kutoka katika mimbar za misikiti mbalimbali. Kwa hayo na mengine mengi, nahodha wako hii leo mimi ni Hilal Sefu Riami. Tulia habarika.
Alhamdulillah, limetuchomozea vyema. Mihangaiko na misukosuko ya hapa na pale, tukiambaambaa pande na kona zote za dunia, lengo likiwa ni moja tu, kukukusanyia na kukuhabarisha yote yaliyojiri kitaifa na kimataifa. Hili ni Jahazi la Wiki. Tulia, habarika.
Na safari ya Jahazi la Wiki inaanzia mkoani Singida. Wakati wanafunzi wa darasa la saba wakielekea kufanya mitihani yao ya kuhitimu elimu ya msingi nchini, wazazi na walezi mkoani Singida wamehimizwa kusimamia jukumu la malezi kwa watoto, ikiwemo kuwachagulia sehemu sahihi ya kupata elimu ya mazingira na elimu ya mwongozo ili kuhakikisha wanalelewa katika maadili mema na kupata msingi bora wa maisha. Ramadhani Idi Limo anatuarifu zaidi.
Akizungumza katika mahafali ya wanafunzi wa darasa la saba wa shule ya msingi Al-Faruq iliyoko Ilongero mkoani Singida, mudiri wa taasisi ya Ansar Muslim Youth Center jimbo la Singida, Sheikh Zuberi Nkoko amewataka wazazi na walezi kufanya uamuzi sahihi juu ya shule watakazowaandikisha watoto wao ili kuwajengea malezi bora na misingi ya kimaadili.
Elimu bila maadili tunasema kwamba ni ugonjwa na sio utu. Mtu akisoma alafu akawa na maadili mazuri, nina uhakika tunalea vijana ambao watakuwa ni taifa, kama ilivyosemwa, watakuwa madiwani baadaye, watakuwa wenye viti, watakuwa mashehe, watakuwa ndio viongozi wa kuendesha mambo haya. Wakiwa na maadili, basi watafanya kuliko tulivyofanya sisi. Kwa hiyo niwahimize wazazi, shule kama hizi tunazo nyingi, eh? Nikisema shule kama hizi, tuna shule mjini ya Al-Furqani, tuna Al-Wafa, tuna na zingine. Hizi ni katika shule ambazo zinafundisha kwa manhaji moja ya kufundisha dini. Tujitahidi kuwapeleka watoto wetu katika shule hizi.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA wilaya ya Singida Vijijini, Sheikh Isa Mwiru amesema malezi ya watoto si jukumu pekee la walimu, bali unahitajika ushirikiano kwa pande zote mbili.
Mwenyezi Mungu ametupa zawadi ya watoto. Watoto ni zawadi, lakini hiyo zawadi unaitunzaje? Hiyo zawadi uliopewa na Mwenyezi Mungu unaitunza? Tuwalete watoto hapa, tutengeneze kizazi kilicho chema. Tusiangalie gharama ya fedha, tusiangalie fedha. Ni heri uuze kondoo, mbuzi, ugonge kokoto, uuze kuni, umtengeneze mtoto, uwe na kizazi kilicho chema. Tuungane, ile waktasimu tusiiseme midomoni, si mashehe mnanielewa eh? Tupendane, tuungane ili tuweze kufika kwenye malengo.
Wazazi tumekuwa bize sana, tunapelekeshwa sana na harakati za maisha, tunasahau malezi ya watoto. Kwa niwaombe sana, twendeni wazazi, hao watoto wakija majumbani mwetu, tuwatunze watoto wetu.
Lakini pia pamoja na wazazi kujitahidi kuweka hali sawa, moja ya jukumu letu ni kuwaombea dua watoto wetu. Katika kitu ambacho wazazi wengi sasa hivi tunajisahau, na ndio unakuta mitafaruku inakuwa mingi katika familia, ni suala la wazazi kujikita kuwaombea dua watoto.
Kutoka hapa Singida, Ramadhan Idilimu wa Mahaasin TV.
Tukielekea Zanzibar, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Daktari Hussein Ali Mwinyi amesema mafanikio makubwa ya maendeleo yaliyopatikana katika uongozi wa awamu ya 8 yamechangiwa na kudumu kwa amani pamoja na mipango ya muda mrefu na mfupi ambayo wamejiwekea. Rajab Shaban Matuga ana undani wa taarifa hiyo.
Akizungumza na jopo la wahariri na waandishi wa habari Ikulu Zanzibar Jumanne ya Septemba 2 mwaka huu 2025, Rais Dr. Mwinyi amewatoa hofu wananchi kwamba maendeleo yaliyofikiwa na serikali yake hatailetea Zanzibar mzigo wa madeni na badala yake serikali itakopa na kurejesha mikopo yote, akisisitiza kuwa ataondoka madarakani akiwa amelipa madeni yote kwa sababu mipango ya fedha ipo na inaleta matokeo chanya.
Leo tunavyozungumza, mimi nina utaratibu, nimewaambia Wizara ya Fedha, kila mwezi wekeni dola milioni 15 katika akaunti ya kulipa madeni kila mwezi. Yaani kabla hatujagawana kwenye OC, kwenye malipo ya miradi ya maendeleo, tunachukua dola milioni 15 tunaziweka kwenye akaunti maalum kwa ajili ya kulipa madeni. Maana yake ni nini? Maana yake kwa mwaka tunaweza kuwa na dola milioni 180. Ni mradi upi ambao utataka kufanya ushindwe kulipa? Miradi yetu sisi ni milioni 50, huo wa maji 55 tunaulipa in no time. Miradi ya airport hiyo hapo milioni 30. Yaani mradi wote utakuwa milioni 50, 60, 70, hata ukiwa milioni 150, hata 200. Kama wewe kwa mwaka unapata 180, mradi utakushinda vipi? Bandari yetu ya Mangapwani gharama yake ni dola milioni 300. Lakini kama ninaweza kuset aside 180 million a year, utanishinda vipi kulipa? Kwa sababu mikopo ni ya muda mrefu, utapewa miaka 5, miaka 7. Sasa wako watu ambao wanasema kwamba mnachukua sana mikopo, tutalipa sisi vipi sisi? Wala wasiwe na shaka, sikopi tu, nakopa nikijua nitalipa vipi. Kwa hiyo tunachofanya ni kuhakikisha kwamba tunaipa uwezo serikali wa kutekeleza miradi mikubwa ya maendeleo. Ndio ilikuwa changamoto kubwa. Namshukuru Mungu kwamba kwa kiasi kubwa tumefanikiwa, lakini bado tuna kazi kubwa ya kufanya mbele ya safari ambayo tutaiendeleza Mungu akijalia.
Rais Dr. Mwinyi amebainisha eneo jingine muhimu linalochangia mafanikio hayo ni pamoja na ukusanyaji mzuri wa mapato na matumizi ya fedha za serikali katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo.
Huko makao makuu ya nchi jijini Dodoma, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imetoa kiasi cha shilingi bilioni 35.6 kwa ajili ya ujenzi wa miradi ya dharura ya miundombinu ya barabara, madaraja na makalavati katika mkoa wa Dodoma. Meneja wa wakala wa barabara Tanzania TANROADS mkoa wa Dodoma, Mhandisi Zuhura Amani, amesema fedha hizo zimelengwa kutumika katika miradi mitano ya dharura ambayo iliathiriwa katika kipindi cha mvua kubwa za El Nino zilizotokea nchini mwaka 2023 hadi 2024. Ametaja miradi hiyo mitano ya dharura ni pamoja na eneo la Mbande na Morena kwa upande wa barabara kuu ya Dodoma Morogoro.
Lakini kwa upande wa barabara kuu inayoelekea Iringa, tuna eneo ambalo pia tunatekeleza mradi wa dharura wa aina hii ambao ulipata changamoto ya aina hii ya mafuriko, ambapo tunaongezea makalavati katika eneo la Fufu. Lakini vile vile tuna mradi mmoja katika barabara ya mkoa, barabara ya Chamwino Ikulu Dabaloitiso, eneo la Nzali Chilonwa, ambapo ndio tunajenga daraja kubwa lenye urefu wa mita 60. Kwa ujumla wote wa miradi yote hii mitano, mkoa umepokea jumla ya shilingi bilioni 35.6 ambazo zote zinaenda kutumika kwa ajili ya utekelezaji wa miradi hii mitano ya dharura.
Ili kuhakikisha miradi hiyo inakamilika kwa wakati, Mhandisi Zuhura ameeleza kuwa tayari TANROADS imewaelekeza wakandarasi kuhakikisha wanafanya kazi kwa muda wa ziada ili kufikia matarajio ya kukamilika mapema mwishoni mwa mwezi wa Oktoba mwaka huu 2025.
Karibia miradi yote inatarajiwa kukamilika mwezi Novemba mwaka huu, katikati ya mwezi Novemba mwaka huu. Lakini kutokana na umuhimu wa miradi hii kukamilika haraka na kutokana na majira ya mvua katika mkoa wetu wa Dodoma, ambapo mwezi Novemba ndio huwa msimu wa mvua zinavyokuwa zimechanganya katika mkoa wetu, tumewaelekeza wakandarasi wote watano kuhakikisha kwamba wanatekeleza miradi hii kwa muda wa ziada ili kuhakikisha tunatumia muda mfupi zaidi kukamilisha miradi hii, na panapo majaliwa tunatarajia miradi hii yote itakamilika ifikapo mwishoni mwa mwezi Oktoba mwaka huu 2025.
Mbali na miradi hii ya dharura, Wizara ya Ujenzi kupitia TANROADS inaendelea na ujenzi wa miradi ya kimkakati ya kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Msalato pamoja na ujenzi wa barabara ya mzunguko wa nje wa jiji la Dodoma. Mtazamaji wa Mahaasin TV, kipindi hewani ni Jahazi la Wiki. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linawashikilia watu 10 kwa tuhuma za kukutwa wakiendesha magari bila ya kuwa na usajili rasmi yenye namba za SSH 2030 kinyume na sheria, taratibu na kanuni za usalama barabarani. Kukamatwa kwa watuhumiwa hao ni sehemu ya utekelezaji wa onyo la kutotumia namba hizo baada ya Septemba mosi 2025. Awali jeshi la polisi Tanzania kupitia msemaji wake David Misime lilipiga marufuku matumizi ya namba hizo kwenye magari na kutoa hadi Septemba mosi wahusika wawe wamezitoa.
Mtu yoyote anayebandika namba hizi, hili ni kosa kisheria na utakuwa unatuhumiwa kuendesha chombo cha moto bila kuwa na usajili ulio rasmi, na kufanya vile kubandika namba zile ni kinyume na kifungu cha sheria namba 13 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya usalama barabarani sura ya 168 ya mwaka 73. Na sheria hii ni ya mwaka 73 lakini imefanyiwa marekebisho mwaka 2023.
Baadhi ya watu wamekuwa wakibandika namba hizo kwenye magari yao kinyume na sheria, jambo ambalo lilizua sintofahamu kwa watumiaji wengine.
Tumewakamata baadhi ya watu na tayari hatua za kisheria kulingana na kifungu hicho zimechukuliwa dhidi yao, na tunaendelea kusisitiza ni makosa na swala hili ni kinyume cha sheria, kwa sababu namba hizo hazipo kwenye mfumo wa usajili wa vyombo vya moto, lakini pia ni kinyume na sheria ambayo nimeitaja ya usalama barabarani.
Aidha, kupitia misako inayoendelea kufanywa na jeshi hilo, imefanikiwa kuwatia mbaroni watuhumiwa kadhaa kwa makosa mbalimbali ikiwemo kusafirisha dawa za kulevya aina ya bangi na wizi wa pikipiki.
Eneo la Magomeni hapa jijini Dar es Salaam, jeshi hili lilifanikiwa kuwakamata watuhumiwa wengine wawili ambao walifahamika kwa jina la Hassan Hamisi, huyu ni mkazi wa Tandale. Mtuhumiwa mwingine alifahamika kwa jina la Elia Mapunda, yeye anakaa Goba. Hawa wanatuhumiwa kujihusisha na mtandao wa wizi wa pikipiki. Walikutwa na pikipiki 6, lakini na injini zingine ambazo pikipiki zile zingine zimekwisha sambaratishwa. Nao watashughulikiwa vikali kwa mujibu wa sheria, na pikipiki hizi zilizokamatwa uchunguzi unakamilishwa ili wahusika wenye pikipiki zao wapatikane, na baadhi yao wamepatikana, ili hatua za kisheria zichukuliwe.
Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA mkoa wa Tanga imezindua dawati maalum la uwezeshaji biashara kwa wafanyabiashara wadogo, lengo ikiwa ni kuwasaidia kukua na kuandaa walipa kodi wakubwa wa baadaye kwa maendeleo endelevu. Nuhu Stima anaarifu zaidi.
Akizungumza baada ya uzinduzi wa dawati hilo, meneja msaidizi wa huduma kwa mlipa kodi TRA mkoa wa Tanga, Wilfred Tumba, amesema huduma hiyo itamsaidia mfanyabiashara kutambua wajibu wake na kuwaweka karibu na mamlaka hiyo.
Tutamwezesha huyu mfanyabiashara mdogo aweze kupata tini, aweze kupata tax clearance, lakini pia Tutamsaidia kwamba awe anaweza kupata huduma unganishi, huduma nyinginezo sehemu tofauti tofauti. Kwa mfano kama anahitaji huduma za kibenki, anahitaji huduma za kusajili biashara, anahitaji huduma za kusajili jina la biashara, zote ambazo tunaweza tukafanya uwezeshaji, tunamwezesha mfanyabiashara aweze kupata hizo huduma katika namna rahisi. Kwa hiyo nawashauri wafanyabiashara wote popote mlipo, mfike katika ofisi zetu, kwa sababu tayari tuna dawati hili kwa ajili ya kusikilizwa, kuwezeshwa na kusaidiwa kukua.
Katibu wa Jumuiya ya Wafanyabiashara mkoa wa Tanga Ismail Masudi akieleza umuhimu wa huduma ya dawati maalum la uwekezaji biashara, amesema huduma hiyo ni endelevu ikilenga kuwafikia wafanyabiashara wote mkoani humo.
Hii fursa imechelewa sana kwa sababu wafanyabiashara hawa wanatakiwa wapate uwezeshaji wa elimu na mambo mengine. Sasa kitendo cha TRA kuzindua leo katika jiji la Tanga kimewasaidia wafanyabiashara wa soko la Tangamano na jiji la Tanga kupata uelewa wanawezeshwaje kibiashara. Sisi tutatembea na TRA bega kwa bega kwa sababu tunatakiwa tutengeneze huu mfumo, wafanyabiashara wadogo wadogo wachangie kodi ya nchi kwa hiari, kwa uelewa ni mpana. Shida ambayo ilikuwepo, uelewa wao ulikuwa uko chini. Sasa TRA wamekuja na mfumo huu wa kuwapa uelewa na nini ambacho wanatakiwa kufanya.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa soko la Tanga kulikofanyika uzinduzi huo, Yasin Mohamed, amesema kupitia elimu inayotolewa na TRA inakwenda kuondoa hofu kwa walipa kodi na kuweza kutambua wajibu wao kulipa kodi kwa hiari.
Tuendelee kuomba elimu hii isiishie leo tu, iwe ni mwendelezo, maanake ili tuweze kupata kutoa hofu kwenye nafsi zetu, kwenye mioyo yetu, tuweze kuwa huru hata pale ambapo tuna mitaji yetu, tuna hofu kwamba tukifungua duka huenda wakaja wakatuvamia. Sasa hawa ni marafiki, tuweze kwenda kujitambulisha kwao ili tuweze kushirikiana kwa namna moja ama nyingine katika kutambua yale maendeleo yetu kuanzia tulipotoka na tulipo na tunapoelekea. Hizi ndio faida za msingi ambazo tumezipata kwenye dawati hili la leo.
Na kwa taarifa hiyo kutoka jijini Tanga ndo kunahitimisha Jahazi la Wiki kwa habari za kitaifa. Tupate mapumziko mafupi na kisha tarejea hapa kuangazia nasaha zilizokumbushwa na makatibu kutoka katika mimbar za misikiti mbalimbali. Hii ni Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu. Asante mtazamaji wa Mahaasin TV kwa kuendelea kuwa nasi, na sasa ni wasaa kuangazia nasaha zilizokumbushwa na makatibu kutoka katika mimbari za misikiti mbalimbali.
Waislam, hakika miongoni mwa sunna za Allah subhanahu wa ta'ala, katika sunan zake, sunan ambazo zinakwenda kulingana na qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala na sunan ambazo zinakwenda kulingana na maumbile ya Allah azza wa jalla na makadirio yake na qadha na amri, kuna sunna ambayo inaitwa sunnatu alibtila. Sunnatu alibtila ni sunna ya kila mja kupewa mtihani, kuangaliwa istiqama, kuangalia ukweli wa alaka alionayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala na ukweli wa kumfuata kwake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hikma ya Allah azza wa jalla kutuletea sisi wanadamu waja sunna ya kupewa mtihani, nyuma yake kuna hikma. Tukitizama Qur'an, mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na maneno ya wanazuoni, hikma zifuatazo zinajitokeza. Hikma ya kwanza ni tahqiqu wa idharu al-ubudiyya lillahi tabaraka wa ta'ala, ya mja kupewa mtihani kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni idhar wa tahqiq al-ubudiyyati lillahi tabaraka wa ta'ala, ni kudhihirisha kutoka kwa yule mja na kuonesha uhakika wa uja wake kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba yeye ni mja.
Kila Muislam bila shaka anatambua umuhimu wa tauhid na kila Muislam anatambua hatari ya ushirikina. Kila ambacho kinaitwa ushirikina basi ni kitu ambacho Muislam anatakiwa akae mbali nacho. Miongoni mwa yale ambayo yanaingia katika mlango wa ushirikina, alhalifu bighairillah, ni kuapa kwa kuapia asiyekuwa Allah azza wa jalla. Mtume alayhi salatu wassalam ametukataza kuapa kwa yoyote asiyekuwa Allah azza wa jalla, lakini leo kwa Waislamu imekuwa ni kiapo cha kawaida kusikia haki ya Mungu na Mtume. Lakini pia tumezoea kusikia Waislamu wakiapa kwa majina au kwa kuwataja mama zao. Unasikia mama yangu mzazi vile. Unapotaka kuapa sema wallahi, billahi, tallahi. Hivi vyote ni viapo sahihi, unaweza kuapa na kiapo chako kikawa cha sawa, Lakini haki ya Mungu na Mtume tumezoea, lakini si kiapo sahihi. Mama yangu vile si kiapo sahihi, baba yangu vile si kiapo sahihi. Na hapa unaingia kwenye mlango wa shirki, kwa sababu anayestahiki kuapiwa ni Allah, wewe ukamuingiza asiyekuwa Allah azza wa jalla kwenye kiapo hicho. Haya ni makosa.
Neno yatima, ndugu zangu Waislamu, limetajwa zaidi ya mara 13 ndani ya Qur'an, na sehemu zote zinapotajwa inatajwa ima kumfanyia wema au kukataza kumfanyia maovu. Sahal ibn Sa'd anasema kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, ana wakafilu yatim fil janna kahatain, mimi na mwenye kuwalea yatima tutakuwa naye peponi mfano wa kidole hichi cha shahada na kidole hichi cha katikati. Na wanaofasiri hadithi wakasema sio kwa maana tu ya ukaribu, lakini kwa maana ya daraja. Ni vidole ambavyo vimezidiana kidogo sana, hichi kirefu lakini hichi kimezidiwa kidogo sana. Kwa katika manzila vile vile kulea yatima, manzila yako itakuwa ni juu, imetofautiana kidogo na manzila ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kuwa ni karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yatima ni baraka, ukimchukua ukikaa naye, Allah subhanahu wa ta'ala atakufungulia milango ya baraka. Ndugu zangu, tunaelewa kwamba katika kila jamii, kila familia kuna yatima ndani yake. Tunawafanyia nini hawa mayatima? Katika kila mtaa kuna mayatima ndani yake. Wako wengine tunaswali nao msikitini, lakini hatuwaangalii kwa nadhara ya rahma. Haya ni mambo muhimu ya kujiuliza tukiwa tunazungumzia historia ya Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Kama unadhani ndugu yangu Muislamu kwamba chuki ya Yahudi kwa Waislamu itapoa, abadan. Ndio maana unaona Mashariki ya Kati moto unawaka. Wallahi ni hali ambayo inasikitisha. Watoto wadogo hata maji ya kunywa hawana, chakula usiseme hawana, hata kupata sehemu ya kutulia hakuna. Akina mama unaona nyinyi dhahiri mnaona, lakini kwa haya tusiwashangae Mayahudi, kwa haya washangae Waislamu. Al-Arab, aina al-Arab, wako wapi Waarabu? Ndugu zao wanauawa sabahan wa masaa, asubuhi na jioni, lailan wa nahara. Aina al-Arab, aina al-umam al-muttahida, wako wapi Umoja wa Mataifa, wako wapi? Basi sisi tuko wapi? Aina ar-rijal, wako wapi wanaume ambao wakati Mtume alayhi salatu wassalam yuko Madina, Mayahudi walikimbia wakajificha kwa hao wanaume, kina Abu Bakar, kina Umar, kina Uthman, kina Ubaida. Wako wapi wanaume kama hao? Basi imetushinda hiyo kuombea dua, na dua imetushinda sisi. Anaweza kumaliza siku nzima hajainua mikono akasema ya Allah wanusuru waja wako, abadan. Tumebaki kwenye maneno mengi.
Ndugu zangu vijana, nyinyi ndio ambao mwakumbwa sana na somba somba hii ya mitizamo. Tuweni na mitazamo yetu ya vyama vyetu, kila mmoja chama chake, lakini tuamini na kujua kwamba hakuna Tanzania nyingine baada ya hii kuchafuka. Hakuna mama yako mwingine ambaye atakukumbatia kama ilivyokukumbatia Tanzania. Kwa hiyo dini yetu ni amani, na tunahimizana katika nyinyi vijana wa Kiislamu kuhakikisha mnatunza amani ya nchi yetu. Tuwe sisi Waislamu ni wa mwisho kuvunja amani ya nchi hii. Tubishane kuhusu vyama vyetu kwa amani na utulivu. Viongozi wetu wa vyama vyetu wasituhadae katika kupelekea kuivunja amani ya nchi yetu. Ukiangalia distance ilivyo kati ya sisi na wao, pale machafuko na uvunjifu wa amani unapotokea, sisi na familia zetu ndio ambao tutateseka zaidi, na wao na familia zao watakuwa sehemu salama zaidi. Kweli ni viongozi wetu twawapenda, yale wanotuhubiria, yale wanotuambia, basi na sisi kama vijana tuwe tunatumia akili zetu tulizopewa na Allah tabaraka wa taala kwamba hili ni la sawa tufuate, lakini hili kiongozi wangu hapana, Tanzania kwanza.
Imepokewa kwa Ibn Umar, Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, kwamba Mtume sallallahu alayhi wa sallam amesema, ahabbu nnasi ila Allahi anfa'uhum linnas, mtu anayependeza sana kwa Allah ni yule anayetoa huduma, manufaa kwa watu. Wa ahabbu al-a'mali ila Allah, amali inayopendeza sana kwa Allah, sururun yudkhiluhu ala muslim au tudkhiluhu ala muslim, ni ile furaha mtu ambayo ataiingiza kwa ndugu yake, au yakshifa anhu kurba, au akamuondolea tatizo. Hapa sio swala, sio kufunga, sio kuhiji, akaondoa tatizo katika umma, au yakdhi anhu dainan, au akamlipia deni, au tatruda anhu juan, au kaifukuza njaa kwa mtu. Sio swala, sio kufunga. Kufunga na kuswali unajisogeza kwa Allah kukuona mnyenyekevu. Yatakayompendeza sana yametajwa ni haya ambayo yanahusiana na viumbe wa Allah, muamala wetu katika jamii.
Allah subhanahu wa ta'ala, pamoja na kwamba yeye ndiyo Razak, yeye ndiyo mtoaji wa riziki, ameweka sababu ili uweze kuipata hiyo riziki.
Basi pita katika sababu hizo. Sababu ya kwanza au ufunguo wa kwanza, attaqwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na wengi katika hili wamefeli. Akiwa katika utafutaji wake Allah anamuweka pembeni, na mpaka wengine wana kanuni kwamba ukiwa mkweli mno katika biashara hutafanikiwa. Si kweli. Sababu ya pili, kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, ukweli wa kumtegemea, ma akhdhi al-asbab, unamtegemea Allah pamoja na kuchukua sababu za kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Ufunguo wa tatu ni ashukuru naamillahi azza wa jalla, ni mja kuwa na tabia ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na neema hiyo ya riziki ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anamruzuku. Ikiwa mtamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atakuzidishieni. Wala in kafartum inna adhabi la shadid, ikiwa mtakufuru neema hizo mnazopewa na Allah zikawa hazina shukurani kwa Allah subhanahu wa ta'ala, fahamuni kwamba adhabu ya Allah ni kali mno.
Sababu ya kuzipata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala amesema katika suratu Tauba, ridwanun min Allah, na radhi zinazotoka kwa Allah akbaru. Hicho ndo kitu kikubwa kuliko kitu chochote. Kama kuna kitu unakitafuta kwa jasho, basi tafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, zitakusaidia hapa duniani, kaburini na kesho akhera. Jambo la kwanza kabisa, al-imanu sadiq wal amalu salih. Hiyo ni first of all, imani ya kweli juu ya muumba wako, imani iliyosadikika kwamba wewe unachokifanya kama kuna asilimia zaidi ya 100, basi weka juu yake kwamba hicho unachokifanya upotezi muda. Ukiwa na imani sadiq, alafu imani yako ikafuatana na matendo mema, Allah subhanahu wa ta'ala atawajalia mapenzi ya kweli. Maanake nini? Allah atawapa ridhaa, Allah atawaridhia, Allah atawakubali, Allah atawapigia tiki kwamba hawa amanu wa amilu salihat, na hiyo ni ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Nam, hayo angalau ni kwa uchache tu yaliyojiri katika mimbari za misikiti mbalimbali ambapo kamera za Mahaasin TV zilivinjari huko. Tupate mapumziko mafupi na kisha tarejea hapa kuangazia habari kutoka nje ya mipaka ya Tanzania. Hii ni Mahaasin TV, mimi Hilali Sefuriami.
Mahaasin TV channel namba 455 katika kingamuzi cha Azam. Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.
Karibu tena mtazamaji wa Mahaasin TV, na sasa ni wasaa wa kuangazia habari kutoka nje ya mipaka ya Tanzania.
Karibu katika kapu la habari kimataifa. Takriban watoto 21,000 wa ukanda wa Gaza wamepata ulemavu kufuatia mashambulizi ya wanajeshi wa Israel dhidi ya wananchi wa Palestina katika ukanda huo. Ripoti hiyo imetolewa na kamati ya haki ya watu wenye ulemavu wa Umoja wa Mataifa ambayo imesema watoto wasiopungua 40,500 wamepata majeraha yanayotokana na mashambulizi hayo, huku nusu ya watoto hao wamepata ulemavu wa kudumu. Kamati hiyo imesema kuwa amri ya Israel kuwataka watu waondoke makwao wakati wa vita mara kadhaa zimeshindwa kuwafikia watu wenye ulemavu wa kuona na wa kusikia. Kwingineko, zaidi ya watu 60 wamefariki dunia baada ya mashua iliyokuwa imebeba zaidi ya abiria 100 kupindukia na kuzama katika jimbo la Niger kaskazini mwa Nigeria.
Boti hiyo iliondoka Tungani Sule wilayani Malale Jumanne asubuhi kuelekea mji wa Duga kwa ziara ya rambirambi imezama baada ya kugonga kisiki cha mti kilichokuwa chini ya maji karibu na kijiji cha Gausawa katika eneo la serikali ya mtaa wa Borgu. Mkuu wa wilaya ya Shagumi Saadu Inua Mohamed, baada ya kufika eneo la tukio, amenukuliwa kuwa watu 10 wamepatikana katika hali mbaya na wengi bado wanatafutwa wahanga wa ajali hiyo. Haya yanajiri chini ya wiki mbili baada ya watu wasiopungua 22 kuaga dunia baada ya boti waliokuwa wakisafiria kuzama katika jimbo la Sokoto kaskazini magharibi mwa Nigeria. Itakumbukwa kuwa wakulima wasiopungua 16 walikufa maji katika ajali kama hiyo mwezi Agosti 2024 wakati boti yao iliyokuwa inawapeleka kwenye mashamba yao ya mpunga kuzama katika jimbo hilo la Sokoto.
Na mpaka hapo ndo tunafika mwisho wa Jahazi la Wiki. Inshallah pata majali wake Maulana, ungana nasi mwishoni mwa juma lijalo. Kwa niaba ya wenzangu wote waliofanikisha kuletea Jahazi la Wiki, mimi ni Hilali Sefuriami nikutakia utazamaji mwema wa vipindi mbalimbali vinavyoendelea hapa Mahaasin TV. Pata kujua wema wa Uislamu. Wabillahi taufiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uwe na wakati mwema, asante na kwaheri.
Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.